Katika pitapita zangu katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunaitumia mara kwa mara, Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia hata katika vijiwe vyetu, masokoni na madukani, nimekutana na swali ambalo naona watu wengi sana wanakuwa wanahofia kwamba labda akichoma chanjo hii leo anaweza akapata changamoto kwenye uzazi. Yaani kwamba kama basi ni kaka ama ni baba, inawezekana basi akapungukiwa na nguvu za kiume, au dada au mwanamke basi akashindwa kupata ujauzito kwa sababu ya kuchoma chanjo hii. Hapana, naomba nikuhakikishie kwamba chanjo hii haina uhusiano kabisa na wewe kuweza kupungukiwa nguvu za kiume ama kuwa na changamoto za uzazi. Kama unataka kuendelea kujilinda, na nakusisitiza kwamba hakikisha kwamba unaenda kujikinga, nenda kachome bila kuwa na hofu kwamba eti labda miaka miwili baadaye utashindwa kupata ujauzito wewe mwanamke, ama wewe baba utashindwa kuweza kumpatia ujauzito mwanamke kwa sababu ya chanjo hii. Mimi ni mama, lakini pia nina malengo ya kuwa na mtoto mwingine katika miaka miwili ijayo, na nimeshachoma chanjo yangu nikiwa naamini kabisa miaka miwili ijayo nitakuwa salama. Kumbuka pia unapokuwa hujachoma hii chanjo, inawezekana sawa ukiwa unahofia nguvu za kiume, lakini ukapata ugonjwa huu ambao kusababishia matatizo makubwa ya kupeleka ICU na kufariki. Kwa badala hata ya kuendelea kulinda familia yako au kuwepo kwa ajili ya familia yako, utakuwa umeiacha. Kachome chanjo ukiwa na amani kabisa kwamba malengo yako ya kuwa na mtoto mwingine ama kuwa na mtoto wako wa kwanza na wengine wengi ambao unawahitaji yako pale pale, na wala chanjo haiwezi yakayafupisha au kuyazuia malengo hayo. Kachome chanjo yako ujikinge na uweze kuhakikisha kwamba future familia yako iko salama zaidi.